Niongeze mambo machache. Jambo la kwanza, kuna watu wanaogopa kuomba. Hata anapokuwa anaomba akisikia jani limemwangukia anataka kuruka, anajua sasa yule mzimu umeshafika, unataka kumkamata. Yaani unataka kuomba lakini bado unakaa chonjo. Mshtaki wangu Ibilisi muda wote anaweza kanivamia, si unajua eh? Mtumishi, nilipokuwa naomba nikaona dude limekuja limenivaa, likanishika, nikapambana usiku kucha. Unaona? Sasa sisi Wasabato tufundishwe hivyo. Hayo ni kule. Shida tunasikiza yale kule ndio yanajaa. Unaona? Yesu anasema alikutoa duniani akupeleka kwenye ufalme wa utukufu. Kwa hiyo kuna utaratibu wake na mambo yake. Na kule wana ya kwao. Wale tuachie wale. Kitabu cha Ellen G. White, naomba nikupe nukuu moja hapa. Hii nataka ikusaidie tu kuongezea nguvu. Kitabu la Testimony for the Church volume 9 ukurasa 126. Na tafsiri tu kwa lugha yangu hapa rahisi, maana wale Waswahili wetu walipotea Waswahili. Anasema Mama White, kwanza hii verse ya kwanza tunaona wapi? Katika maono ya usiku lilipitishwa mbele yangu vuguvugu kubwa la matengenezo kati ya watu wa Mungu. Wengi walikuwa wanamsifu Mungu, wagonjwa walipona, miujiza mingine ilifanyika. Roho ya maombi ya kuombea, intercessory spirit, ile roho ya kuombea wengine ilionekana kama ilivyoonekana siku ya Pentekoste. Mamia na maelfu walionekana wakitembelea familia na kuwafungulia neno la Mungu. Mioyo iliyosadikishwa na Roho Mtakatifu, roho ya badiliko la kweli ilionekana. Bwana asifiwe. Mama White alikuona ukiomba sana. Bwana asifiwe. Nguvu, anasema wagonjwa walipona. Roho ya hatuna haja ya kupigwa hapa harambee ya kwenda kushuhudia. Familia zilifikiwa, watu walipata baraka ya neno, mioyo ilibadilishwa. Hilo kwa kanisa siku za mwisho. Na sasa jambo nataka nikwambie, anasema hivi, hii nukuu nyingine anasema Testimony for the Church volume 1 ukurasa 346. Hii ndio ile ambayo nilikwambia mwanzo. Jeshi la shetani unapoomba nini kinachotokea? Msabato unapoomba, acha ya wale kule, wale waachie ya kwao. Unapoomba maandiko yako ya Kisabato, maana ni ya kwako, hautayapata kwingine kote. Hata ukiyakataa na haya ukapenda yale, kama una karama za kule kwa jamaa wa dunia, basi wewe ni, lakini sikutii moyo ile kule. Jeshi la shetani hutetemeka linaposikia sauti ya maombi ya dhati. Bwana asifiwe. Jeshi la shetani halitetemeki na mbwembwe za maombi. Bwana anasema ukasema kazi nyingine kaba mpaka damu. Hayo hayamtishi. Maombi ya dhati. Bwana asifiwe. Hata kama unamumunya mumunya tu kidogo, lakini umejitoa kwanza, ile dhati ndio inaanza, alafu inakuja maneno. Sasa anasema ninatetemeka na nasikia jeshi linatetemeka naposikia sauti ya maombi ya dhati. Na Mungu kujibu maombi yetu kwa kutuma jeshi la malaika wanaofanya malaika wa shetani warudi nyuma. Bwana asifiwe. Kwa ninapoomba kwa dhati, hapa akili ndio shida. Akili yangu mimi ninapoomba kwa dhati ni kwamba kwa dhati yangu hii, kwa sababu sio muongo, kama ni dhambi nimetubu, mimi kingoja nimeacha. Mungu ametuma jeshi la malaika. Bwana asifiwe. Wamenizingira na majeshi yote ya shetani na majini yote, mapepo yamekimbia kwa tukio hilo. Bwana asifiwe. Mizimu ya kwenu yote imekimbia, haipo hapo. Kwa hiyo upo mahali salama kuliko mahali popote